Sasa wanatafuta location kupitia makao makuu kule kwa Miss Rita. Wanafuata na kupitia CCTV kamera za trafiki, yani kamera za trafiki za barabarani, ili wajue ile gari ilikuwa nikimbiza mikimbilia yapi. Basi ukapata location, wanakwenda tu. Yaani ukiiba majuu na bahati yani unafuatwa mpaka uvunguni. Polisi walishafika katika eneo la tukio alipofia Moyontae.
순간적으로 덮친 거다.
Na walipofika pale ilibidi siku nifuata kwanza wachunguze kwanza kabla ya kufuatilia zaidi hilo gari.
경고를 하려는 것처럼.
Jamaa ameuawa kikatili.
대체 어떤 놈이길래?
단순한 공포심이 아닐 수도 있죠.
트라우마가
Hili si jambo dogo. Kwa psychology wanasema inaonekana huyu jamaa alikuwa anataka kusafiri.
괜찮아?
괜찮습니다.
Uko sawa binti? Naambia ndio, niko fresh.
박재민은요?
예상대로야.
Pek Jamii yuko wapi?
이지만 조금씩
Pek Jamii bado hajasema kitu, yuko kituo cha polisi.
숨통을 조여야 해. 딱 한 번에.
Imebakia siku chache kabla binti kufa. Kwa inabidi kwa vote vile wamuoji kwa kina jamii awape taarifa mahali alipo bibie Nayong.
1년
Walikuta passport pale na vitu vingine vingine kwamba Moyontai alikuwa na mpango kusepa, alikuwa anatoroka.
했던 걸로 보입니다.
Na maana ni mtu ambaye alikuwa anajua siri za mhalifu. Sasa alipotaka kutoa taarifa kituo cha polisi akauawa.
숨은 일이 있었던 거야. 박재민, 마연태, 그리고 박재민을.
Park Jamin, Moyontai. Park Jamin bado anaye, Moyontai amekwisha kufa. Sasa ina maana Park Jamin ambaye ndio yuko mikononi mwa polisi mpaka sasa hivi, bwana mdogo, atakuwa anajua vitu vingi sana. Lazima umuoji kwa kina.
내가 운전한다니까.
Siku nifuata wanafuatilia sasa taarifa za lile gari kwamba ni mali ya nani, lilikuwa linakaa wapi. Wameshaenda kilomita nyingi sana kutoka mahali fulani, mahali walipokuwa mwanzo. Binti amechoka sana, jamaa anataka amsaidie kuendesha gari. Bibi anasema haina shida. Lakini akamuuliza vipi kuhusu bibi Nayong, unamjuaje? Akasema Nayong
양이 그날 사고를 당한 후배 놈 동생.
ni mdogo wake na rafiki yangu ambaye wote tulikuwa askari wa Special Force kile kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Na huyo rafiki yangu alipoteza maisha. Kwa hiyo mdogo wake ni mdogo wangu. Bwana kuteka kwake kumempa jamaa wakati mgumu sana. Kwa lazima Nayong apatikane akiwa hai.
여성 들어가서 2년 동안 커피 타고 회식 준비하고 체육대회 대진표나 짜고 난 제대로 현장 투입하니까
Wanapiga story. Story zao zikawa zinasonga mbele, inaonyesha kwa sasa wanaelewana kwa sababu mwanzo walikuwa wanachimbia na mkwara. Jamaa amekubali alisi anafanya kazi na binti partner wake.
더 오기가 생기더라고요.
Akamalisha kueleza mapema.
그 오기가 날 이 자리까지 만들었고
Kuna mambo aliniongoza mimi kufikia hatua niliyofika leo.
이해한다는 뜻입니다.
Na kuelewa sana.
나영 씨 살아있어요.
Nikutie tu moyo kingine kwa maana yangu yuko hai. Na lazima tusaidie maisha yake, tampata akiwa hai. Sio na mashaka. Polisi wanafanya kazi nzito kweli, lakini huyu muuaji hawajajua, ila kuna taarifa za muuaji wa zamani alikuwa anaitwa The Ripper, ila alipoteaga miaka 7 sasa. Hawajaonaga, wanahisi amekufa, wengine wanahisi yuko magereza, hawana taarifa kamili. Tuache hilo. Bado katika chumba cha Charlie wanamuita Jamini.
의 몸에는 톡소플라스마 곤디라는 병원균이 존재할 수.
Hao wamekaa bado wanachunguza watafungua fungua vipi kompyuta, maana lazima kompyuta na mambo mengi. Sasa kata kugusa mara jamaa kagusa. Lia na mawazo huyo anajua kuhisi nini?
한 번밖에 안 남.
Ngoja, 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 ngoja. Nimeshagundua password.
혼자 사는 남자아이한테 자신
Kama mtu anaishi pekee kwenye chumba kama hichi, anakuwa anaye paka tu peke yake, na maana paka ndio thamani kwake. Paka ndio familia yake.
후에서
Na mtu huandika password kitu asichokisahau, kitu ambacho ni cha thamani kwake.
나약한 존재기
Sasa bila shaka password hii kompyuta itakuwa inahusiana na upaka. Hebu mlete upaka. Upaka na jina lake. Anaitwa,
라틴어로 아들
umeona eh? Anaitwa Latin.
이제 마지막이라는 거 알죠?
Sasa andika hilo jina hapo. Sawa. Wakahisi jina la paka labda ndo password ya kufungua kompyuta ili uweze kuona nini kiko ndani ya kompyuta jamaa. Imejiloko tu wenyewe. Bas, Walipofanikiwa kufungua ndo sasa wanamuona binti kabakiza masaa 8 ndipo afe. Katika zile siku mbili zimebakia masaa 8, masaa 48, masaa 40 amekata. Huyu hapo wanamuona kabisa, lakini hawajui ni wapi. Yani unaona ni kama vile TV unaona, kwa utajua ni wapi, haijulikani ni wapi, mazingira ya ajabu sana, ila wenyewe wanaona. Kwa kumbe Jamini alikuwa akimtazama binti kupitia laptop, kompyuta yake, kwa anamuona binti anavyoteseka na nini, na masaa yako pale, yale masaa 8 akiisha binti amekwenda.
뭐 별다른 게.
민영 씨, 민영 씨, 민영 씨, 민영 씨, 민영 씨.
Mio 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 mio, njoo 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 njoo, nimegundua kitu. Kuna kitu nimegundua hapa. Jamaa na mawazo akamwambia, angalia hii taa kama vile nayumba pa. Hii taa kwenye hii picha, kwenye hii video. Ndio. Sasa kata na tafakari tatu achelo. Chali yangu wanapewa unywaji. Wanataka wambembeleza kwa namna yote akubali kusema, maana masaa mebaki machache na Yong atakufa.
그런 거친 아이들 사이에서 네가
Akabana, uliniambia mambo fulani mwanzo.
말한 걸.
Kama unakumbuka kila kitu nilichokuambia kumbe?
절대
Anasema ndio, nakumbuka, lakini vitu ambavyo unaweza kusahau pale uliponidanganya. Story ulionipa mwanzo kwamba ulimpiga mtu na pipe, sijui alijitoboa na mswaki. Kuna uongo.
목을
Huyo kijana alikuwa anapigwa na pipe na kijana alikuwa akipiga pipe, wewe ndio ulikuwa unapigwa. So kwamba wewe ndio ulikuwa unapiga. Sasa story ile ya mwanzo alimpa ilikuwa ni uongo. Sasa story ya kweli ni hii hapa. Jamin alipigwa magereza, gereza la watoto. Alipokuwa katika gereza la watoto ile miaka 3, maisha alikuwa akiishi kule gerezani ilikuwa ni tabu. Sasa anahadisia, anasema siku moja maisha alimshinda, alifika mahali akajitoboa na mswaki, akachonga mswaki akajitoboa ili afe.
그만해요!
Sasa jamaa kambani, wewe ndio ulijitoboa na mswaki ili ufe, na ni kwenye mkono. Alimuonyesha alama. Unajua kuna mkono, kwenye mkono kuna mshipa mkuu wa damu, ukikatwa kwa kosa matibabu ya haraka unakufa, damu nyingi inatoka unakufa. Naambia ni wewe. Sasa kama wewe ndio ulitaka kujiua kule magereza, nini kilitokea? Nipe story ya kule jela. Yaani kule gereza la watoto. Serikali inapoamua kufanya uchunguzi, ifanye uchunguzi kona zote, so sekta zote zinakuwaga salama. Sasa hawa wanahadisia sekta kule gereza la watoto ndiko chimbuko la mambo yote.
그 당시에 무슨 특별한 일이라도 있었습니까?
Basi hata hivyo jamaa wangu naye walikuja paka katika gereza la watoto kujaribu kuulizia storia ya Jamini, labda kuna lolote.
그쯤 한 아이가 보일러실에
Mnajua story yote ya Jamini alipokuwa kwa jela, basi bwana akawa anatoa hadithi kwamba
그 아이를 마지막으로 본 목격자의
kuna jambo lishaye kutokeaga kipindi cha nyuma. Kuna vijana wawili kama unaona alipewa picha zao mbili. Hao vijana walipoteza maisha na walikufa chumba kimoja na Jamini, wakati Jamini akiwa huko.
시함이
Ikawaje? Anasema Jamini alikuwa kama shahidi, lakini alipoulizwa hakusema, alikaa kimya. Yaani yeye ndo aliona mauaji lakini hakusema. Sasa huyu bwana anatoa hadithi kwamba Jamini siku hiyo alikuwa amekaa pale. Jamini yule dogo ambaye sasa hivi yuko kituo cha polisi. Story mbili tofauti. Hii ni story ya huku. Sasa historia hapa inayotolewa inaungana na ile ambaye bwana Kang kule anahadithiwa kituo cha polisi. Hiyo siku sasa tukio lilikuwa hiyo. Anasema Jamini ndo alikuwa shahidi, alishuhudia mauaji ya kutisha iliyofanyika katika chumba kimoja. Sasa na huku Jamini naye anatoa disi kwa afande kwamba yeye walikuwa wakimtesa watu wawili hao. Wafungwa wawili walikuwa wakimpiga mateso ya ajabu. Asikio walimpiga sana.
몸에선
Anasema baada ya kunipiga sana mpaka ikafika mahali mwili ukafa ganzi, ikawa sisikii kitu tena. Napigwa pipe za tumbo.
애들이 절출해서 풀어줬죠.
Baada ya kuwa katika hali mbaya,
이제 다 끝난 건가?
wakaniweka mezani.
하는 생각이 들었어요.
Anasema walinitendea kitendo ambacho
그건 제 착각이었어요.
nilifikiri labda wataniacha tu, lakini maisha nilikuwa naishi kule katika gereza la watoto sio maisha ya kawaida.
마현태가 다가와서 제 바지를 벗겨서
Anasema Yontan alikuwa ni miongoni mwa watu walinivua nguo ya ndani, wakanivua suruali, wakanivua nikiwa wamenipiga kipigo cha ajabu, wakanitendea kitendo ambacho akistahili mtoto wa kiume kutendewa.
걸어왔죠. 생각 따위는 하면서
Basi jamaa anahadisi kwa uchungu mkubwa kwamba baada ya kumpiga baadaye walimlawiti, ndo manake
그 다음은
alikuwa ni Moyontae